Mtazamaji wa kipindi chetu cha leo cha Ujue Mkoa Wangu, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu.
Na hapa tupo katikati ya wilaya ya Muleba katika kijiji cha Bumiro, kata Kibanga, kitongoji Buhata.
Kipindi chetu cha leo kinahusu mila, tamaduni za Wahaya wakati wa kwenda kuoa au kuolewa. Kwa Kihaya wanaita.
EMICHONCHOZO.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujue Mkoa Wangu, karibu tuwe wote, utakuwa na mimi MC Rich na
BelinaSima Jonas, karibu tuwe wote.
kama tulivyosema, kipindi chetu kinahusu mila na tamaduni za Wahaya wakati wa kwenda kuoa au kuolewa. Siku ya leo tunaye mwenyeji wetu ambaye ni kijana anayekaribia kuoa. Kidogo anaweza akatuambia anafahamu nini kuhusu EMICHONCHOZO.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Paulo Jonas ni Mugabi Rupenda kwa jina ambalo nilipewa ama mzee. Basi tukiongelea kuhusu EMICHONCHOZO ni kama process ambazo ziko kwenye mahusiano ya kwenda kuoa. Sasa kwa mfano nimempata mchumba, mimi ambaye sijaoa, ambaye bado niko kwenye process hizo hizo, nimempata mchumba. Kitu cha kwanza cha kufanya, unaenda unawaambia wazazi au mtu mmoja ambaye unamwamini, kama ni bibi au baba au mama. Ukishawaambia, wao ndo wanaenda kwao na mwanamke, wanaenda kuomba undugu. Wakishakubaliwa, basi wanapeleka mahali kwa vitu ambavyo watakuwa wamepangiwa.
Asante sana Po. Kama ulivyotuelezea kuhusu EMICHONCHOZO, unaweza kutuambia hii ni ya watu gani au kabila gani?
Asante sana. Hii ni kwa Wahaya na kila kabila huwa lina mila zake na desturi. Kwa hiyo hii ninavyofahamu niliyoyaelezea yote, hii inawahusu Wahaya.
Kama alivyosema Po, hii michonchozo ni ya watu wa Haya wa asili ya Kagera, Bukoba, Muleba na vijiji vingine vya Kagera. Tunakwenda kumuona mzee atuambie zaidi kuhusu michonchozo. Kaa nasi ujue nini kinaendelea. Asante.
Karibu ndani, nyegera. Nyegera muno. Nyegera mwatushangamu. Nyegera. Nyegera. Nyegera.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu, tumekwisha fika kwa mwenyeji wetu mzee Jonas Rupenda. Kama ilivyo hada kawaida ya Wahaya, wametuandalia kidogo akamwani. Mzee Jonas, shikamoo kwanza.
Marahaba, jambo.
Sijambo na shughuli.
Shughuli zinaendelea vizuri.
Asante. Naitwa Richi, anaitwa Berina.
Sawa. Karibu sana.
Leo tumekutembelea, asante sana.
Kwa Kiruga wanasalimiaje?
Karibu sana. Kwa Kilugha
Tasfota. Piga magoti.
Tasbota.
pasipota aliyo kiwanyu mgumire mboneka kamwanini muli akamwani muli akamwani.
Talio kantu tulige. Ego wakora muno wakora, Mungu akubele. Wakora. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu, tayari tumekwisha fika kwa mwenyeji wetu, mzee wetu ambaye ni mwenyeji wa siku ya leo, ambaye atatuelezea kuhusu kipindi chetu kabisa. Kama tulivyosema hapo awali, kipindi chetu kinaitwa Mila na Desturi za Wahaya wakati wa kwenda kuoa, na kipengele ambacho tutakigusia leo ni kipengele kinaitwa EMICHONCHOZO. Mzee wangu, karibu sana.
Asanteni. Mimi kwa jina naitwa Jonas Paulo, mwenyeji wa kitongoji Buhata, kijiji Bumiro, kata Kibanga, wilaya ya Muleba.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia kwamba kuna mila, desturi na tamaduni na taratibu ambazo kwa Wahaya wanatumia katika kuchumbia au kuoa au kuolewa, na tayari tumekuletea mwenyeji wetu ambaye ni mzee wetu hapa aweze kutuelezea hizo taratibu, aweze kutufafanulia kwa undani. Karibu sana.
Sisi zamani za kale kabla hujaenda Kutafuta msichana ili kusudi mtoto wako aoe, kulikuweko na tabia moja. Kwanza unakwenda kwa rafiki zako au jamaa zako, unawauliza, bwana, huku kunaweza kupatikana nyumba nzuri ambayo inaweza mtoto wangu akaoa mle. Sasa wenyewe ndio wanakuambia nenda ukachunguze kwanza, na sisi tuchunguze, baadaye tukichunguza tutakuja tukwambie ni nyumba gani ambayo unaweza ukatoa mchumba.